Kutoka Facebook. Mimi Muli sijawahi kuja nika kuaddress. Wewe unashinda una address everybody mpaka nguvu za kuaddress Meru Pretty unatoa wapi? Unatoa nguvu ya watu wamekununulia ticket ati oh it's a bunch of people, ati oh mnaficha kwenye Muli yuko, then mnakuja kutufungulia chai. Wacha Meru Pretty pia ya kujapa pia yeye ni mcharaze, because Meru Pretty ndio alileta hizi story, ako na namba yangu ya simu. Did she call me? No. Sasa hii unacharazwa huko na Muli pia wewe Meru Pretty, wacha kikurambe pia wewe. Juu pia wewe saa zingine unakuanga na ufala.
Ndio.
Seriously. Meru Pretty, wacha nikuambie ukweli. Mimi nakuambianga Muli will bite you. Ona venye anadu. Sasa ndio anajifanya ati oh Meru, si alikuwa anakucharaza hii wiki yote. Si amekucharaza hii wiki yote. Mimi sio mimi nilikutumia message nikakwambia Muli say that you are right. Did I have to send that message? Niliwa connect because he needed the help. Mimi kama kazi yangu ilikuwa nikuja nikuwe daraja. Mbona msinikanyange mpite mwende ile njia nyingine na mwende mkienda? Mbona unakuja kunicharaza mimi Muli? I did what I did for you. That's all I could do. I ain't your fucking mother. I ain't even your fucking relative. So wewe kama una feel siku kusaidia venye inafaa, I am not responsible for you. You're being ungrateful and you're being a little bitch. And you know it's true. We did the best for you, Muli. I used to talk to you every other day. Muli ulikuwa unanipigia ukiwa kwa therapist wako. Muli unanipigia simu, alafu unakuja hapa kuongea na mimi sijakuongelelea. Are you kidding me? You are broken. We picked you up. Mimi Kenya nilikupatia Muli pesa haiwezi nunua. I gave you a shoulder to lean on. I gave you a listening ear. After all you've ever done for me, wewe karibu kuje kuniua. And I
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
kucharaza na hizo vitu. What makes you think uko na right ya kunicharaza na nisiku hit back? Muli, mimi sikuangi mchokozi. Wewe ni mchokozi. Wewe ndio ulinichokoza nikakuhit na hiyo line. Wewe unaishi better than me na mimi ndio nilikuwa napeana size yako ya boxer yenye utanunuliwa. Bloody idiot. Panda hapa juu Joy Joy. Nonsense. Leo kinaeleweka. Muli, you are so full of shit. Ati Magda's Muli drama, ask for details. Na hii nini inaniambia nini sasa? Hebu ngoja. Joy Joy, hebu panda hapa. Panda hapa Joy Joy. Joy Joy, I need you up here right now because mimi siwezi kubali hizi mauongo. Hebu kwanza ni watoe zero. Bloody idiot. Joy Joy.
Usijali na zero Magda.
Oh, Joy Joy kimehepa. Aki Joy Joy, we ni nini unahepa? Kuleni handout kwanza. Uchumi sio mzuri.
Tulia, usijali na zero.
Let me tell you something. Muli, you know you are a bitch ass nigger. First of all, wewe uliniambia, wacha nikwambie Roch, ujue Muli ni mtiaji. Muli aliniambia nimpe namba, alitaka namba ya Meru Pretty. Walianza kucheza sidelines, yeye Meru Pretty na Lady Jacqueline. They cut us out. Hiyo siku nilikuwa nimcall aongee na Lady Jacqueline, akafanyiwa hivyo na Meru Pretty. He didn't need me anymore. Akatu cut off. Muli, there was no way we could call him. He was the one that called us because yeye hakukuwa na simu. Muli akaacha kutupigia simu. Okay? Wewe usijaribu kusema we cut you off, Muli. You cut us the fuck off after all we fucking did for you. Story yako ya ticket hakuna mtu hata aliongelelea. Wewe ulituambia unatoka tarehe 22, then ukasema imeswitchwa to tarehe 27. Then tunakuja kuambiwa na Meru Pretty ati you've been ati out in the street for 1 week. Kwani sisi ni malaika tujue? You are a grown ass man with a fucking brain. Tumia akili bwana. Muli, tuheshimiane by the way. Mi sikudanganyi. Wewe you are an ungrateful person. We've seen this from you kutoka Facebook. Mimi Muli sijawahi kuja nika kuaddress. Wewe unashinda una address everybody mpaka nguvu za kuaddress Meru Pretty unatoa wapi?
Unatoa nguvu ya watu wamekununulia ticket, ati oh, it's a bunch of people, ati oh, mnaficha kwenye Muli yuko, then mnakuja kutufungulia chai. Wacha Meru Pretty pia ya kujapa pia yeye ni mcharaze, because Meru Pretty ndio alileta hizi story, ako na namba yangu ya simu. Did she call me? No. Sasa hii unacharazwa huko na Muli pia wewe Meru Pretty, wacha kikurambe pia wewe. Juu pia wewe saa zingine unakuanga na ufala.
Ndio.
Seriously. Meru Pretty, wacha nikuambie ukweli. Mimi nakuambianga Muli will bite you. Ona venye anadu. Sasa ndio anajifanya ati oh, Meru si alikuwa anakucharaza hii wiki yote. Si amekucharaza hii wiki yote. Mimi sio mimi nilikutumia message nikakwambia Muli say that you are right. Did I have to send that message? Niliwa connect because he needed the help. Mimi kama kazi yangu ilikuwa nikuje nikuwe daraja. Mbona msinikanyange mpite mwende ile njia ingine na mwende mkienda? Mbona unakuja kunicharaza mimi Muli? I did what I did for you. That's all I could do. I ain't your fucking mother. I ain't even your fucking relative. So wewe kama una feel siku kusaidia venye inafaa, I am not responsible for you. You're being ungrateful and you're being a little bitch. And you know it's true. We did the best for you, Muli. I used to talk to you every other day. Muli ulikuwa unanipigia ukiwa kwa therapist wako. Muli unanipigia simu, alafu unakuja hapa kuongea na mimi sijakuongelelea. Are you kidding me? You are broken. We picked you up. Mimi Kenya nilikupatia Muli pesa haiwezi nunua. I gave you a shoulder to lean on. I gave you a listening ear. After all you've ever done for me, wewe karibu kuje kuniua. And I put that aside. Like just for you to be petty, takataka wewe, nakwambia hakuna mali utaenda na hii maisha Muli. Hii alafu anaenda kusema Roch ati hajakuwahi Nicole. Why is this bitch ass piece past piece of shit? Anadanganyana kwa nini? Every day Muli alikuwa ananipigia simu kuniambia venye oh thank you, oh you guys have held me down until the last day. Alafu after nikamwambia niko na platform siku hizi, platform yangu ushika. You did not like that shit. That's why hata uko unakuja kwa live yangu, alafu venye ulitoka ukasema ati Magda, imagine you're shading me. Venye tu umetoka ndio nikajua you are a ain't shit piece of shit. Ati oh Magda, ati by the way, ati ulikuwa unaniambia ati siku hizi wewe ndio kusema, ilikuuma. Ilikuuma that niko na platform. A fucking mimi ndio nilikuwa na mimi ndio nili add Lady Jacqueline kwa hiyo group, na ilikuwa Lady Jacqueline wakukuwa wanataka adiwe. Mjomba Pat, no si Mjomba Pat, thank you for that gift. Lakini inakaa aje? Cheki nikwambie. Lady Jacqueline, I need you to have integrity and honor. Hata wewe Meru Pretty. The one thing mimi I want is watu wako na integrity. Let's not lie on people's names. Mimi kama una integrity, do not fuck with me. First of all, Lady Jacqueline, when you asked kuingizwa kwa hiyo group, si walikataa uadiwe? Mpaka mjomba Pat left the group. Ni si mjomba Pat, mjomba anaitwa mjomba nani? Mjomba huyu mjomba. Mjomba Pat ni security wangu wa Fiat Nation. Kuna huyu mjomba. That mjomba did not want to share a group with Lady Jacqueline. So as soon as Lady Jacqueline ilimadivi, mjomba akatoka. Hebu kwanza nikumute wewe. Ulienda ukaona hiyo video vizuri. By the way, hebu kwanza nikublock. Sitaki ujinga. Leo sina, I have no patience for bullshit. Takataka wewe, na unakuja unikute huko kwa live za watu wengine uniadressie huko gasia hii. Unasikia? By the way, hebu na moderators mfinye watu hapa. Ralph Muli, wacha nikwambie kitu moja. Mimi si mamako, mimi si nyanyako, mimi si babako na mimi sio ule morio ukudinya. Unasikia? Kama wewe ulidecide uende ukunywe pombe, uanguke, tukakusaidia, chukua hiyo msaada na uende ukiendanga. Don't fucking come here and try to address me. Unaenda kushikana na watu wenye wanipendi, kuongea uongo. Na unajua vizuri sana the only reason tulianzisha hiyo WhatsApp group was because we couldn't find you. Ulikuwa umepotea. Ulikuwa umechukuliwa na ambulance na hatujui mahali uko. We called all sorts of numbers to track you down, you ungrateful piece of dirt. Takataka wewe. Naenda ulipoteza simu yako ikaibiwa na sisi bado tunaweza kukupata. Wewe unaweza niambia nini wewe? Mwanaume mzima una akili.
Ya alikuwa na ma feelings akatoka kwa hiyo group. That's the only reason Lady Jacqueline alibaki. Cause watu walikuwa like, no, tuna prefer watu wako US cause Lady Jacqueline hayuko US. So tulikuwa tunashindwa kwa nini adiwe kwa group. Nikawaambia Lady Jacqueline and Muli are really close. We need to add Lady Jacqueline. Nikawaambia to add mpaka nani? Aniponi. Then let me tell you, this fucking bitch ass nigga anakuja kusema ati mimi Joy Joy, ati mimi ndo nilitafuta ati huyu chali anaitwa nani huyu? Jaden. Ati akaishi na Muli. Mimi nilistuka venye mliniweka kwa simu ati Muli anaenda kuishi na Jaden. I am the one that said no. Mimi nikasema huwezi enda kuishi na mlevi, gasia wewe. Uliza Joy Joy, Joy Joy. Mimi ndo nilienda kusema Muli akaishi na Jaden. Si mimi ndo nilisema Muli ni nani, Jaden ni mlevi hawezi ishi na Muli.
Yeah.
I'm the one that refused hiyo deal yao. Mbona niambia nini wewe chokora?
Kwanza huyo Jaden alikuwa ananifrustrate.
Takataka wewe, gasia umbwa.
Huyo Jaden alikuwa ananifrustrate, ndio niko zile za huyu chali ni wazimu.
Alikuwa anakusumbua, mimi nilijua alikuwa anakupigia daily usiku na mchana, right?
I'm like, Muli hawezi enda huko, there's no way atasurvive huko.
Alafu si alikuwa anataka kututoanisha do tumlipie rent, alafu accommodate Muli. Tukasema hii mchezo hatutaki. Then this fucking bitch ass nigga anasema mimi ndo nilienda kutafuta Jaden. Mara ya kwanza nikisikia Jaden anataka kuishi na Muli ilikuwa kwa live ya Monster.
Yeah.
Mimi nikauliza Monster, what kind of nonsense is this? Monster, ni ukweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Si yeye ndo alikuja kwa live akaanza kuniambia, mimi mpaka nikamuuliza mbona mjaniambia hii kitu? Nikasema mimi niko kwa live, niko kwa group ya kusaidia Muli. How am I hearing this for the first time that Muli anaenda kuishi na Jaden? Nikawauliza mnapeleka mtu ametoka rehab kuishi na mlevi how? How?
Unakumbuka ile siku tulikuwa kwa three call, mimi, wewe na Roch?
Yeah.
Ndio tukajua huyo chali ni wendaazimu.
Tukasema Muli hawezi enda kuishi huko.
Hawezi enda kuishi huko.
And then this fucking bitches is lying on me. Wachanga uongo Muli. Mi nilikataa kulipia hizo vitu because I knew you were gonna do this shit. Nilitaka nikuache clean Muli. Nilitenda mema na nikaenda zangu. Ukanirushia mawe nikakuhita hiyo story ya wewe mtu umenunuliwa boxer. How do you say you live better than me? Mi sijainunuliwa suruali na watu. Mi suruali zenye nimenunuliwa labda na mamangu ama mother in law yangu, kuna time yupe na kunibaianga tu boxer twingine napenda. That's fucking it. But wewe unakuja kusema ati you live better than me. Na umetoka kuishi kwa bridge. Mimi I have never ever been homeless in America ever. Mi sijaishi kwa streets. Na mimi I'm not disrespecting anybody that's been homeless, but you don't come and throw me shade. Alafu nikicounter hiyo shade yako unaanza kuniambia sijui ujinga gani hapa. Let me tell you something Muli. Friendship zikiisha watu wanaendanga the other direction. It didn't work. Fucking go on with your life. Wacha kukuja hapa kujaribu kutengeneza jina na mimi. Na let me tell you, tangu nikuje huku Washington nimekuwa na chali mmoja. Kama mko na video zangu nikidinywa, nikipeana, nikifanya nini, muzilete na muziweke. I don't give a fuck. Okay? Mimi, I don't care what you guys think about me. I really don't. People that I don't know, people I've never met, people that I know don't give a fuck about me. I don't care what you think about me. Mimi hata mkikuwa na nudes zangu, muweke hapa. I don't care. Hello? Mnanisikia? Na tuanze kuheshimiana kwa hizi streets na wewe Muli. Don't fucking play with me Muli. Tunaweza inuana na wewe daily. Takataka wewe. Unakuja hapa hivi kutengeneza jina na mimi. Unakuja hapa unanitaja taja nini wewe? Wewe ulisikia wivu venye ulikuja ukakuta life was moving without you. Kama wewe pombe ilikushinda, wacha sisi walevi tukunywe mpaka ile siku itatushinda na sisi pia tuende rehab. Until that day, fuck off bitch. Unasikia? You are an ungrateful piece of shit. Kila mtu alicheza part yenye alicheza kukusaidia Muli. Fucking move on with your life. Usijaribu kunitaja hapa ujinga zako, motherfucker wewe takataka, geko gya kiroko. Mimi nitakupigisha chini kama makamasi hivi Muli. Mara moja. Makamasi anda uo. Nitakupigisha down hivi.
Na uaibike vibaya sana Muli, wacha nikuambie wewe. Ulikuwa unanipigia simu daily ukiwa na masikitiko Muli. I listened to you. Wewe, you can't even afford to pay me. I put emotions guy Vovo. Gomorigithia takemira. Bloody idiot. I helped this bitch ass nigga. Mpaka tulikuwa wewe kwanza ati ulikuwa uende kwa Steve. Steve alisema alikuwa kuhost one day ufanye birthday kwake. Steve anakuhost wewe. Wewe nani anaweza kukuhost wewe? Nani anaweza kukuhost Muli? Eh? Pedophile kama wewe. Mimi sijaishi kwa America bitch, wacha nikuambie. I don't have a record. So tuheshimiane. By the way, huyu Betty Njoroge, I have a bittersweet relationship na Betty Njoroge, jiondoe kwa comment section yangu. I don't like seeing you there. Juu naweza kukublock, sikupendi. Sikupendi by the way. Toka. Moderator, hebu finyeni hiyo Betty Njoroge, afinywe tu immediately. Simtaki hapa. Finyeni Betty. Mtu amfinye haraka kabla nisikie dhidhini nianze kumgeukia bure. Yes, fucking bye. Good riddance. I don't like negativity. No.
Magda, Magda, nijifiche niseme.
Mimi sikufuatangi.
Unajua Muli anakaa ule mtu mwenye amevaa nguo safi na hajaoga. Kanyaga.
Hebu nitafute hii chekesha. Imagine sisi wote hakuna mtu mwenyewe. Hakuna mtu mwenyewe anasaidia huyu msee. Imagine alafu ako na selectiveness, yani nani anataka kusaidia akuwe on top na nani akuwe down, because nilimwambia ukweli. Wewe Roch, mtu atakwambiaje ati Muli anakuja anakuambia ati oh, I live better than you, ati sijui. Nikamuuliza bitch, how? You are homeless, unaishi kwa wenyewe. Unaishi kwa wenyewe Muli. Full time. What are you telling me? Eh? Nikamchapa na hiyo line. Wewe ati you live better than me na hiyo suruali yenye umevaa ulinunuliwa na watu. Because why are you throwing shade and you know you live in a fucking glass house, you bitch ass nigga? Eh? When is the last time ulinunua something na pesa yako? Muli, hata simu yenye unatumia. Hata afadhali mimi yangu ikivunjika naenda nachukua ka cheap phone huko nitabuy na do yangu. Wewe pesa if someone bought for you at this age and you're addressing people and every person una address amekusaidia. Mimi Muli, you've never given me anything. Hata advice you've never. Wewe ushanipea hata advice.
Msisahau Muli alisema niko 50.
Wewe unaweza advice mtu?
Muli said I'm 50 years old.
Muli.
He said I'm 50. Mtu ambaye ananishinda hata miaka anasema mimi niko 50.
Leo unamwona anakaaji? Yeye mpaka nakwambia, nilikuwa nawaambia Muli tulisema uende ununuliwe medium.
He said I'm 50 years old.
Wewe hata my kids wear bigger boxers than you. The fuck you talking about? Eh?
Yo.
Ulikuwa like a 13-year-old boy. He was skinny as fuck. Muli tulikuwa tukununulie small ya men small. Nikawambia hapana, ata gain weight tumchukulie medium. You fucking bitch. Mpaka socks. Alafu nakuja kuniaddress. Ha! Mimi Muli mimi. Mimi I have a US passport. Wachana wewe na hiyo green card yako ya ushuzi na hatujui kama utalast. My friend, your life is like this. Slip and slide, inaenda down. Na unakuja kuaddress watu. Wewe you're one bottle away from kurudi tena rehab. Unaniambia nini wewe? Wewe karibu pombe kidogo karibu ukufe. Si tunakunywanga pombe, tunachoma na we repeat. Na we keep on moving. Takataka wewe, malaya wewe. Na wewe hata nani anaweza kudinya? Wewe kama si kudinya ma transgender, wewe kuna mtu anaweza kukudinya wewe? Muli. Umbwa takataka wewe, malaya, una mwenendo. Koma watu hapa sasa, hawa mafietu wote, mtu yote ako hapa itabidi wakome. Sisi kama Illuminati, ulituta Illuminati. Utukome, utakoma Menace, utakoma Merupriti, utakoma Misty, Roch, Monster, all of us. Tumekuchapisha chini kama makamasi ya Masai hivi. Ndio tumekuchapisha down na tukamalizana na wewe. We are done with you Muli. Pambana na hali yako. You better not have hata usi nosebleed, my friend. This is what you get. Ungrateful piece of shit. Mpaka Mwakio alisema hiyo siku yenye walifungua hiyo China kina Merupriti, alisema huyu Muli, you will come to see how ungrateful he is. Nigga, ye he behold. Hata miezi mbili zijaisha.
You like proving people right, don't you? You're a dumb nigga. You prove people right all the fucking time. Because wewe ni wale watu hawawezi saidika, Muli. That's why like maisha yako itakaa tu hivi hivi. You're always gonna be wobbly hivi. Wobble, wobble, wobble kama ka bobblehead. Wobble, wobble, wobble bila hata pesa. Tap tap the screen, bitch, watachoka na wewe soon, Muli. Wako na quality gani? Si unaona lazima ungetufungulia chai ndio ustay relevant. Muli, live yako ishikangi, unakuwa ngomeka hapo na madwanzi, mafala, watu hata hawajielewi.
Alisema sisi ni Illuminati.
Nasikia ndo sasa hizi ndio ugongesha kama kamasi hivi.
Alituita
Hiyo ni line best yangu alinipeanga, napenda hiyo line. Taka taka wewe by the way. Unajua mimi nikikanya
Magda alituita Illuminati.
Ona, ona, ona.
na jam.
Magda, unanisikia? Muli amesema ati nilikuwa na mcontrol. Muli, wewe ukikubali kukontroliwa, wewe ni mjinga, mwanaume mjinga. Yaani mtu uko na big balls na uko na mboro na uko na nini, uko na ndevu na unakubali kukontroliwa na mwanamke.
Ingia misitu
Kwani una akili? Wewe ni mjinga. You even look like a fool. That is so embarrassing for someone like you kwenda kuambia kina ati nilikuwa na kucontrol. Kwani hauna aibu?
ana akili. Mbaba mzima Roch, mtu amekuacha na over 15 years.
Hujipendi mwanaume? Hujipendi? Kwanza Muli, tumeanza hiyo machi yako, hiyo machi yake ya ushuzi ya utakataka ni ameweka, hatuendi. Nimedeclare we are not going. Hakuna mtu anaenda hapa, we are not going.
Na mafia yetu ni waone huko.
Kwanza ile yako ulikuwa unanitumia karibu inaniua, sijapumua tangu birthday yangu.
Sijai waambianga msiende niwaone.
Tangu waambie hakuna mtu anaenda Magda. Na kwanza hiyo nini yake lion yake amenitumia karibu inaniua, ameniaddress kuanzia birthday. I don't want it. Muli, I have cancelled you, I have blocked you everywhere. I don't want nothing to do with you. And let me tell you something, Magda. Huyu mzee tumefungua world war na yeye. Nimeweka Sakena na Ati kando, ninashikilia Muli. Muli, tutakukanyaga mpaka ile bridge ulitaka kujirusha, utaenda ujirushe ukufie huko. Hapo ndo tunaanza.
Na kuitia O block. Wacha naita O block.
Twende nalo Magda.
Tutamkanyanga. Ni sisi na wewe Muli, wacha nikuambie. You fucked with the wrong crew, man. Wacha tu nikwambie ukweli. Mtu mwenye ajielewi, Muli wewe tu sahi, yani unajua mimi ukishanganga na mtu, sasa ungoje ushike footing kidogo kwa ground ndio kama uanze kuonyesha makende. Eh? Makende ilikuwa imejikaza hivi imedrop kidogo alafu unajichocha, unajichocha Muli. Unajichocha. Aki mazee na hii AI mazee inanishtua ati drama discussion comment on the Muli story. Yaani TikTok inajua tunacharaza Muli. Wa Uncle Gooks, huyu ni kama Uncle Grandpa. Hawa ndio wanaitangwa Uncle Grandpa. Uncle Grandpa kina Muli. Muli at this age unafaa kuwa unacheza na wajukuu, sio kupigana na watu wanaweza kuwa age ya wajukuu wako. Watu wanakununulia boxer na unakuja unawa disrespect. Una disrespect aje watu wenye walikuambililia size ya boxer yenye unavaa? Mwanaume mzima. Ah? Eh? Taka taka wewe. Bloody idiot. Tiger, hebu panda hapa nataka unikanyangie umbwa fulani inaitwa Muli. By the way, hebu leteni nini O block hapa. Kuna violence nataka. Aki nyumba iko na joto. Hebu nifungue mlango.
Moderators, pandisheni niyo Tiger. Pandisheni Tiger. Afinish kumaloa.
Moderator jamani, master wangu.
Tiger kwani upandi?
Timu shehe ni niyo Tiger.
No, Muli amenibo by the way, like pieces of shit.
Ah, Muli ana mapema.
Ati sikia, ati wamepanda hapo, ati story ya Magda, sikia mafala maduanzi wanauliza huko.
Alisema ati Monster anaenda baharini usiku kuroga.
Let me tell you something.
Ti amesema?
Sisi ndio tulikuhold down mpaka tuna shut.
Alisema wewe waenda baharini Mombasa kwenda kuroga watu.
Nani alienda Mombasa?
Alisema Monster ni Mswahili, ni Mwarabu Mswahili anaenda kuroga watu nani Mombasa.
Uliza huu Big Daddy. Big Daddy, hebu panda hapa nikuulize swali.
Big Daddy ni mwingine rafiki ya ule Buda Boss. Usijaribu kutetea Big Daddy hapa. Big Daddy ndio anacharazaga kina Menes na kina Monster.
Hakuna mtu anatetea Big Daddy. I need evidence. We Big Daddy, nikuulize, tulienda party kwa ile Big Daddy.
Ai, hata kama ni hata kama
Hebu tu misti kidogo. Big Daddy, nataka nikuulize swali.
Wewe kucharaza ni constant, kwani ni kesho?
Kucharazana ni constant by the way. Hebu nikuulize, huu Muli anadanganyana. Nikuulize Big Daddy. Si mimi ndo niliweka kwa simu wewe na Joy Joy ile siku tukajua Muli amechukuliwa na ambulance.
Ya wewe ndio ulituadd kwa group, wewe ndio ulitupigia simu.
Unakumbuka?
Eh, nakumbuka.
Na mimi ndo nikaleta kila mtu pamoja nikasema we need to support Muli, right?
Ya, wewe ndio ulicreate group ukadwa same.
Sasa mimi nikapiga mimi na God's own tukapiga non emergency number, tukawauliza kuhusu Muli, wakatuambia ile hospitali Muli anaweza kuwa, tukatafuta, tumekaa kwa simu mimi Joy Joy nani, tunapiga masimu, tunapiga masimu, finally tukapata kwenye Muli yuko, hawataki kutuambia anything, ikabidi tutafute. Wewe si ndio ulitafuta Yakuza, Big Daddy?
Ya, mimi ndio nilitafuta yako.
It was a fucking whole community. You bitch. Tukakushikilia kina Joy Joy, kina Big Daddy, kina Yakuza, Magda, God's own, nani, mpaka kina biashara yako. You don't even know who biashara yako is. But she held you down, you fucking bitch. When takataka Muli, wacha nikwambie kitu moja. Na ndio maana Mungu alinituma nikusaidie one last time. Ndio kuprove that wewe ni mtu huwezi saidika. Huwezi saidika Muli. We were so fucking worried about you. Nikaweka difference zangu na wewe kando. Na you know a lot of people walikuwa wananiambia, Magda, umse atakuja kukunini tena, kukuinua. Nikasema ni sawa. Na do you know that person aliniambia hivyo, nikasema, ha, ati watu wanatoa ati $40, tuko tumegawanishwa kila mtu atoe $40. Nilisema sitoi, niliwaambia I'm broke. Sina do, hata biashara yako akasema pia ya yuko poa. Nikasema ona, wenye ni manases na manini na manini wenye wako na pesa watoe. Lady Jacqueline akasema yeye anaweza toa, kwa wenye hawawezi toa atatoa. Tukasema toeni, toleeni Muli pesa. Muli, mimi I have a bad experience na wewe kupewa pesa. Mimi I just was like at this time, mimi wacha niweke pesa zangu, niko na watoto watatu, let me do my own thing. Yeah, sikutoa, mimi sitoangi pesa. Uliza hata hawa. Nani ni, mimi nachangianga watu very few, very specific. Niko na a lot of family members that need money back home, wenye wako na mashida na that really need the money. Wewe Muli, you have a lot of supporters. You don't have to get my financial support. I can support you another way. Mi siko huku kusupport wanaume. Hello, I got kids. Why would I be out here maintaining a whole man that is ungrateful?
Na wale tunamsupport anachukua Illuminati.
Mtu mwenye alikuwa mpaka anataka kuniua. Mtu mwenye alikuwa anataka kuniua, mwenye hangefikiria that ungeniua, watoto wangu wangebaki na nani? Nikupatie pesa, uko na kichaa. I know how ungrateful you are. So mimi I gave you things that money can't buy. Kama advice, a shoulder to lean on. Yes, the things like an addict like you needs. An addict like you needs things like that. Addicts need shit like that. Kwani ni uongo? You need that kind of support. Ati nimeland. Sasa kwani tunakujua tumeland? Kwani wewe ni nani?
Pandisheni Tiger bana, Big Daddy. Hebu ita nini kina Sakina na watu wakutoe.
Tega amekataa kupanda.
Ah, Magda umeharibu.
Nini?
Ay, ay. Okay, wacha.
Nimeharibu nini?
Pandisheni Tiger, Tiger, panda hapo finish kumalo hapo tukanyagie muli.
Wacha nikwambie, unaona, let me tell you something. Say walikuwa wanataka kujileta pamoja waanzishe story ya Magda. Mimi nimepigiwa simu nikaambiwa by the way, unajua hata sikujua Muli aliniaddress jana. Mtu ndo ameniambia tu, "Hey Magda, hata sikuwa nataka kukucall." Niko like, kwa nini hutaki kunicall? So nikamcall. Akaniambia, "Eh, by the way umeadressiwa, hukusikia?" Nikamwambia sijasikia. Nimeadresiwa na nani? Ati Muli amekucharaza, ati mpaka amesema ati sijui ati nilidinywa wapi, sijui nilirekodiwa nikidinywa. Mimi recording yangu nikidinywa na kuma yangu na kila kitu mko nayo. Mkuje muiweke hapa na msichelewe.
We, Magda, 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 yo, what's up, eh?
Niaje Tiger, O block.
Nani analeta ujinga bana? Nani huyo? Ai, ah, ah.
Ni Ralph Muli. Takataka ilienda rehab tukaisaidia.
Ako wapi huyo takataka? Ako wapi? Ah. Hii ndio muda ya kudeal na maadui. This is the time kudeal na maadui kama hao. Ako wapi?
Wakati ulikuwa unamsaidia, mbona hakuona hivyo?
We.
Anakuaddress kama nani? Akuja hapa. Hii ndio time ya kudeal na maadui. Na akikuguza ameniguza. Takataka. Kuma la mamake. Akituguza atajua sisi ni wana Hoblock. We don't give a fuck.
Ati time ingine ananitusi alafu namwambia ananiita ati sisi ati ma bitches malaya kama Magda, nikamwambia mamake ndio malaya. Alikuwa amepanda gari ati anakuja kuniua.
Kama mama
Apendi mamake akiguzwa.
mwambie aje. Kama mamake anafanya umalaya, asaidie mamake umalaya.
Kanyanga hata huyo mama, halo.
Akuje aongee hapa. Kudadeki matako.
Kanyanga hapo kwa huyo mama yake.
Akitaka kukaa kwa hii TikTok vizuri, aachane na sisi, ana address akina nani? Sisi ni wana Hoblock. Fiat Nation, we don't give a fuck. Takataka. Pandisha hizo makende zake chafu huku.
We Bianca usitulete akanyangwe, si alikuwa anataka kuniua ati juu nilisema mama yake ndo malaya.
Mjinga. Akuja saizi ajaribu. Atajua kuna mercenaries takataka. Na acha nikwambie, hata kaa na amani, let me tell you the truth. Hata kaa na amani TikTok. Umbwa wewe. Wakati ulikuwa unamsaidia alikuwa wapi? Alikuwa anakufa. Amekonda kama sindano tetanus. Anakaa chokora fala. Stupid. Takataka. Sasa anakuja hapo leta mdomo wake kubwa kubwa refu na anavaa mandeo zimeraruka. Mandeo zimefed. Ande ambazo zimefed. Mama yake ateseka ushago, anavaa pajama za mitumba.
Rada hapa.
Anavaa nguo za mitumba. Anateseka. Sasa kuja kwa dress kama nani? Mwambie alete hapa hiyo ujinga. Tuko na time yake. Matako ya siafu. Ako wapi?
Makanyanga Ralph Muli.
Mwambie Tiger the Don ako hapa. Kumbafu. Alete ujinga sasa. Ati oh, muli muli matako ya siafu. Ama muli vitunguu. Tumeona wangapi? Akuje sasa na kierere. Anakuja kwa address akina mtu ambaye ulisaidia, let me tell you Magda.
Makende kiraka. Ako na makende zingine zimeanguka hivi, alienda kunyonga, aliexposiwa na makende zake.
Makende zake chafu, makende ambazo haoshi, makende chafu.
Refu. Chafu zinakaa kunuka tu.
Makende chafu. Eh? Na alisaidiwa, alikuwa anateseka.
Muli anakaa kunuka anakaa kunuka mkundu.
Sasa anakuja hapa kwa address, anaku address kama nani? Akuja hapa saa hizi. Aku address. Tuone kama atamaliza dakika 10 na hii akaunti yake ufala. Ati muli muli matako za kuku. Akuja hapa hivi, tuko hapa. Ala. Nyinyi wana block, we don't give a fuck. Na Magda nilikuambia aje? Nilikuambia vitu kama hizi kitendeka, call me.
Pole, ilikuwa impromptu.
Niko na time. Eh?
Impromptu. Ndio huyo hapa Muli Gasia hapa chini, charaza yeye.
Wewe panda, pandisha yeye bana, mkundu wewe.
Takataka wewe bitch ass nigga.
Panda hapa.
Unaenda kudanganyana ati mimi ndo nilikuletea Jaden. Umbwa wewe muongo.
Ati muli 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 matako za kuku.
Mimi Jaden nilimsikia kutoka kwa kina Monster na kina Joy Joy that alikuwa ku accommodate.
Panda hapo wewe muli mjinga. Mtu ambaye anateseka. Eh? Wewe unateseka.
Fucking lying sack of shit.
Ghasia wewe. Panda hapa.
Anateseka, hata watu wao pia wanateseka.
Ona venye unakaa mandevu, ndevu zimemea hadi kwa matako, huwezi nyoa mpaka ndevu. Pandisha ndevu zako za uchafu hapa. This is the time that tuko na time sisi.
Kanyanga umbwa bado inapumua.
Eh? Apande kitanda. Mtu juzi alikuwa anatoa nguo kwa live.
Hebu mwandikieni hapo chini yeye ni fyetu.
Alikuwa anatoa nguo kwa live kama fala. Hana makao. Takataka. Sasa anakuja hapa kuongea. Ndevu zimemea hadi kwa matako, hajui kunyoa ndevu, hajui kubalance mpaka ndevu. Mjinga wewe. No dem yake kiwete. Panda hapa umbwa. Ghasia wewe. Utaenda mocha round hii.
Huyu amewekwa sana tinyangwa mkundu huyu, ushoga tu huyu.
Pandisheni huyo muli bana. Ah.
Nimemvuta, hapana, pandisha makende.
Kile juzi alikuwa anatoa kwa live manguo hapa.
Hawezi, ni muoga.
Ashai ni address ukamtetea.
Muoga, mwanaume muoga.
I remember ashai ni address ukamtetea.
Anaogopa kubikirwa.
Eh? Sasa anakuja hapa timuli muli.
Hebu mwandikieni hapo chini kubafu.
Panda kitanda muli bwana, masaa mbaya, ghasia takataka. Mkundi ya kuku, panda kitanda. Kusumbua watu akili huku. Ati muli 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 vitunguu.
He's a fucking coward. Hebu wekeni kubafu hapo chini. Muniwekee emoji za kubafu. Muli ni kubafu, muli ni kubafu.
Anakuja kwa anakuambia nini?
Nizeni na kubafu guys.
Anakuambia nini? Eh? Ati muli muli muli.
Ndio.
Ghasia. Ona venye unakaa meno chafu.
Kanyaga.
Eh?
Kanyaga.
Wewe ni shoga, kaa hapo juu ghasia takataka. Kanyaga.
Kanyaga kanyaga.
Muli mwenyewe ako wapi? Ni nani ako wapi? Ah.
Kanyaga.
Unaniwazia time bana.
Kanyaga bwana.
Tunafaa tumcharaza tumpe huyu lazima afanyiwe mazishi.
Kanyaga hiyo chokora inaitwa Muli.
Ghasia eh.
Kanyaga. Kanyaga.
Unatoa jasho hadi kwa matako hujui kuoga.
Kanyaga yeye ana jasho anatoa
Unanuka kuja kwa level unanuka tu. Kazi ni kunuka left right.
huyo Muli anatoa
Jasho imejaa kwa matako maki imefungana. Imefunga shimo ya matako hawezi kunya.
finya yeye kabisa, finya umbwa.
Hawezi kunya.
Finya umbwa.
Eh?
Finya hiyo umbwa kabisa.
Ukiongea unatema mate kwa screen.
Finya hiyo umbwa kabisa, utemeka mate kabisa.
Takataka wewe. Wewe unalala na makondoo, unalala na maumbwa.
Kanyaga
Unalala na maumbwa.
hata analaka
Ghasia. Ndio maana unakaa umbwa.
aliweka paka mimba.
Ndio maana unakaa umbwa unateseka.
Kanyaga.
Unalala na machokora. Ndio maana hujai kuwa na akili.
Finya ana akili huyo Muli. Finya
Ati Muli vitu gani?
Anaishi under the bridge, ungrateful piece of shit. Mwanaume anakuja kupiga kelele na mpaka suruali ya ndani unanunuliwa
Ati Muli
kanyaga.
chokora wewe.
amevaa suruali na imeraruka tangu 2014.
Wewe kama sisi ungekuwa unateseka chini ya bridge.
Boxer
Tulikuwa unataka ni
Tangu
kanyaga.
kuaddress hivyo.
2014.
Malaya wewe.
Ana address akina nani bwana?
Hiyo boxer kanyaga.
Mwambie hii ni of the nation. We don't give a fuck man.
Kununua boxer kanyaga.
Ati Muli.
Kanyaga.
Muli ni jina ya kwenda wapi?
Kanyaga.
We don't know Muli.
Kanyaga.
Ati Muli, Muli, Muli matako ya kuku. Panda kitanda ghasia. Eh? Mnavaa nguo za mitumba, suruali za mitumba kuja kuletea shida hapo watu.
Kanyaga. Alinunua boxers ndio hizo. Weka big screen waoneshe ile boxer alinunua Muli.
Ghasia wewe.
Alinunua hizi boxers. Kanyaga yeye kanyaga ka big screen tuoneshe boxers ndio hizo.
Hauna lolote bana. Ati Muli, Muli, Muli ndio vitu gani?
Kanyaga hiyo mbwa. Kanyaga kanyaga ndio hizo boxers.
Muli ndio nini? Kulala ovyo ovyo kila mahali.
Kanyaga kabisa ndio hizo boxers.
Ati oh, Muli. Ona, ona, ona.
Ndio hizo kanyaga.
Mtu mzima.
Eh, kanyaga imagine anabayo paka nini?
Makende imeenda liko matako. Stupid.
Anabayo paka
Kazi ni kutoa manguo kwa live. Kama mchawi.
kanyaga. Ndio hizo boxers amenunuliwa.
Hata una adabu.
Kanyaga. Kanyaga kabisa ni umbwa yeye.
Ati Muli, Muli, Muli vitu gani?
Kanyaga.
Boxers na uko kwa store, taka taka wewe.
Ndio hiyo.
Wewe unanunuliwa boxers na wanawake.
Umekimbia kwa store kutuonyesha unaweza jinunulia.
Kanyaga.
Makende zako refu haziwezi toshea kwa hizo boxer umbwa hii.
Anajinunulia saa ngapi?
Kumbe
Takataka.
Wewe labda uvae bukta na katabula.
Ati Muli, Muli, Muli. Kazi ni kutoa manguo kwa live.
bye, amjui kanyaga, amjui kanyaga,
Makende refu, mboro ndogo.
Ongea venye unaongeanga ghasia.
amjui kanyaga, bye, bye.
Kanyaga Magida wewe mchawi.
Bye, amjui kanyaga.
Takataka.
Na unatema unakojoa makojo ya chini kwa na ukimwi.
Kwani umeenda shopping tena?
Bye, bye, amjui kanyaga, bye.
Ghasia wewe.
Umbwa wewe, unahepa kwa nini takataka wewe?
Umbwa. Malaya, panda kitanda ghasia wewe.
Choko.
Makende nusu nusu kwa suruali. Panijita makenda hapa ati Muli. Muli ndio Muli. Nataka tu kama hao 10.
Imagine.
Eh? Huyu mtu ambaye hana afya anabaiwa boxer na wanawake.
Alikuwa anakaa kama 13-year-old boy, akalishwa akapata nguvu. Alikuwa amedhoofika.
Kaka hakuwa na afya.
Like mwanaume ajielewi.
Sijuzi alikuja hapa amekonda kasi na tetanus. Hakuwa na afya. Ulimsaidia. Kazi ni ako na ukimwi, akinyamba anakufa huyu. Huyu akinyamba ile mnyambo kubwa anakufa. Jua ana afya. Ana afya. Huyu akinyamba hivi anakufa. Kijana ambaye ako na ukimwi takataka suruali ya mganga.
We, by the way, matusi zetu zikikubo si lazima ukae hapa wewe Andrew Kipro. Hebu kwanza jipe shughuli na huko.
Hata ujinga hapa. Alafu unasema watoto wameribo panda hapa ghasia.
Hapa we don't care. Sisi tunatukana watu wenye tunataka.
Mkundu wewe. Wewe unatupia advice kama nani?
Mtu atupanga. Huku ni Fyetu Nation slash O Block.
Unatupia advice kama nani?
Mtupangi, muende muachie kwa FYP.
Hatupangwi.
Kama maumbo wenye wako kwa FYP, watu kama 500 kwa FYP.
Takataka. Umbafu. Kuja kuleta ujinga hapa ati Muli.
Matakataka, hata wewe mbuli uko huko tap tap.
Muli vitu gani? Yaani mtu nimsaidia aone venye ulimsaidia ghasia. Sasa anajiona at least amenona nona anakaa ni kama alikuwa na ukedi, anajiona. Takataka, suruali ya mganga, mjinga yawe. Meno nusu nusu kama panda. Ndevu zimemea hadi kwa matako, hajui kushave ndevu, stupid. Kinyozi juzi uliona lini mjinga hii? Na makende zako refu. Makende ni refu kuliko mrija.
Ata tap tap saa ngapi apate pesa za kwenda kinyozi?
Yaani makende ni refu kuliko mrija. Baada ya mrija ikuwe refu, makende ndo refu. Makende zinalala hadi kwa suruali huko chini. Stupid.
Akina kutumia picha ya makende zake. Unajua makende zake ni refu hivi, mboro ni ndogo.
Ana, si ndio nakwambia? Ati Muli Muli. Yaani Magda pia wewe mambo gani? Lakini Magda umeniangusha. Vitu gani zinakuwa Ni vitu gani zinakuwa address? Yaani wewe umeamua address mpaka na wagonjwa.
Kwani nafanya nini address wana machokosh? Mimi sietukanwa na chokora.
Umeona mpaka addressiwe na wagonjwa. Una addressiwa hadi na wagonjwa.
Na wagonjwa na understand juu mimi ni daktari wao. Lakini machokora.
No.
Nilikwambia usiadresiwe na wagonjwa.
Chokora inani address.
Usiwahi adresiwa na wagonjwa wa ukimwi.
Ralph Muli we ni chokora.
Huyu atarudi OC. Arudi OC huyo. Usiadresiwe na wagonjwa, atakufia kwa hii live. Akufe alafu akufe alafu alafu Gasia.
Kama kicheko yetu we bloody idiot.
Huyo akinyamba anakufa, si nilikwambia hivyo? Akinyamba ana dedi.
Oh.
Juu amekonda kama sindano.
Akinyamba anaenda kama kabaluni hivi.
Akinyamba mnyambo kubwa anakufa. Akinyamba mnyambo kufa, huyo anakufa, huyo ana dedi.
Venye ni mwembamba.
Hai. Gasia. Vitu gani zinakuwa unaadresiwa mpaka na wagonjwa?
Sasa wewe Trenton unaandikia nani na capital letters?
How?
Naweza kublock tu just because.
Unaadresiwa aje na wagonjwa? Wagonjwa na kuaddress wagonjwa. Watu huu nini? Lakini leo umeniangusha aje?
Mtu kalangwa na mapatients wangu ati aki mama K iko na puncture.
Ni unaadresiwa na jamani wagonjwa. Wagonjwa. Eh? Mwana wa block. Unakuja kuadresiwa na watu ambao hawana afya. Ai. Ala.
Who the fuck is this?
Hii ni O block. Ah. Mtu ambaye ulisaidia atakuaddress aje? Aoni nyuma. Labda kitu anaona nyuma ni kuona matako zake kwa kioo. Yaani hawezi ona vile unamsaidia, yaani anaona tu matako zake kwa kioo. Kuna vitu za kutishia bana. Kuna vitu za kutishia.
Wacha nikwambie, hata sikia nikwambie Tiger. Shida ati si kutishiwa maisha, shida ni mtu mwenyewe alikuanga unampigia unampea a shoulder to lean on. Yaani alikuwa amedhoofika karibu akufe akiwa peke yake. Tukashikana watu tukamsaidia. Ulikuwa unataka nikufanyishe nini? Nikunyonyeshe? Unataka nikunyonyeshe? By the way, nani atanishukia nani? Nataka kupea nani Bella kiti.
Kuna vitu za kukuaddress Magda. I was just chilling, alafu nasikia mtu ananiambia ati Magda. Ati Magda anaadresiwa. Who does that, man? Who does that, man?
Ameitwa na maadui wangu. Wamama hawana akili, wamama wako huko 47 sijui 50. Wameita Muli ati wawapatie story yangu.
Sasa mwambie hii ni O block.
Niko like motherfuckers, mlikuwa hapa nikisaidia huyu mwanaume, mbona mnajifanya ni kama hamkuona?
O block.
Mimi you've never ever done nothing for me.
Mwambie hii ni O block.
Mimi I've done a lot for you. Ulikuwa unanipigia daily Muli, daily.
Akitoa manguo kwa live tulikuwa hapa. Anakaa ni kama anakunya kwa nguo huyu, alikuwa hapa.
Daily. Alikuwa ananipigia daily.
Kasia.
Anajifanya mpaka alikuwa ananiambia venye anaota na mimi, oh Magda kinakutamani, Magda naweza taka kukudinya. Nikamwambia mimi sijinyangi machokora. Muli, you used to flirt with me, bitch.
Yaani unamsaidia mpaka sasa imefika mahali anakutaka.
Akiwa ni mtiaji.
Yaani umemsaidia mpaka sasa anakutaka.
Imagine huyo mzee ananiambia Magda, walai wewe nataka kukudinya sijui nini nini nini, alafu sasa unakuja hapa kujifanya oh what did you do for me my friend?
Sasa na hiyo shoga yake atakudinya vipi?
I gave you hope.
Makende ni kubwa kuliko mrija, atakudinya na makende.
I gave you hope when you were hopeless.
Atakudinya na makende Magda.
Hello.
Atakudinya na makende.
Mimi Muli anaweza dinya nani? Mimi wacha nikwambie kitu moja.
Atakudinya na mrija gani? Na mrija gani?
Mimi I have taste in men. I have very good taste in men. Mimi machali wenye mimi roll now.
Ah.
Mimi I like very good looking watu wanajielewa. Afadhali kwa relationship mimi ndio sijielewangi, machali zangu nao wanajielewa.
Hai, hapo hakuna kazi bwana.
Mimi ndio nakaanga hivi sijielewi. Mimi siwezi kuwa na mwanaume ajielewi.
Yeye ameze mate polepole.
Ati sasa mimi Magda nina date Muli. Tukaishi wapi chini ya bridge? Ah, ah. Bitch! Ulikuwa unidinyie wapi? Kwa macardboard. Ah. Mimi nataka mtu mwenye ako na nyumba anaweza nidinyia kwa kitanda.
Kanyaga.
Hii yako watu wanadinyiwa huko kwa cardboard huko nyuma sijui ya 7-Eleven. Ati huyo anadinya screen ya simu. I know. Kazi ni kunyonga, bitch.
Wewe labda anyonge.
Unaweza niambia nini Muli? Mi wacha nikwambie, even on my worst, nikiwa in my worst position, bado huwezi nifikia Muli. Unacheki?
Wewe nimekwambia siadresiane na wagonjwa.
Mi naweza hata olewa leo hata na prime minister. Wewe labda uolewe na ASAP Motel huko Atlanta upige shangwe saba. That's the only thing. Ndio unishinde. We labda uinamishwe ufirwe ndio unifikie. Hawezi nifikia bila kufirwa.
Inamisha utoe hiyo suruali udinywe mkundu ndio uweze kunifikia. Mimi kama udinywi mkundu Muli, hawezi nifikia. Walai. Mungu moja. Utoboi.
Ati amekuja kujaribu kuchokoza fyetu.
Utoboi.
Atukome bana.
Imagine. Na yeye mwenyewe pia ni fyetu, ajielewi, alijikataa. Muli we ni fyetu. Uko huko unashinda ukiambia wamama wakutaptapie, wakutaptapie. Wewe the only way for you to push ahead ni kusingizia watu. Mara ucharaze Meru Priti, ucharaze Roch, ucharaze sijui Menace. Yani that's the only way you can stay relevant. You don't have your own quantity substance yenye unaleta kwa meza. Nothing. Only negativity, Muli. You almost died. Imagine biashara yako. This motherfucker Muli anasema ati we never did anything for him. Na ile ka group ketu kenye tulikuwa huko. Imagine this bitch ass nigga can fucking lie. Na venye tulikutafuta karibu ukufe, tukikutafuta huko kwa hospitali. Na hao watu wa hospitali walikuwa wanasema the only reason, let me tell you, wacheni niwaambie ukweli what happened to Muli that day. Muli alilipiwa hoteli like 3 days. And then Muli was still buying alcohol, analewa, akaletewa food. Hiyo food aliletewa ilikuwa bado kwa reception. The motherfucker did not go get any food to eat. Akaanza kulemewa na hiyo pombe. So saa yake ya kucheck out ni 11 a.m. Alikuwa anafaa kucheck out of the motel. So when the aku check out, so watu wenye wanakujanga waki clean, these ladies came, wakaingia kwa room, wakapata Muli kwa bed. Muli haezi simama, Muli haezi tembea, he was unresponsive. So kama watu wa motel wanashindwa kukuambia amka utoke, what they do is they call the ambulance, because watafanya nini na mlevi? Hawezi, kama huwezi amka utoke kwa hiyo room mwenyewe, you walk out. They have to call somebody. So I think they called the police on Muli because he was very drunk and unresponsive. Now they needed to kick him out of the hotel because hatukukuwa tume extend another day for him. That's why they took him in the ambulance to the hospital. So venye alifika hosi, sisi tulikuwa worried. We thought alikuwa ame OD or like he was like dying or something happened. Kuambiwa mwanaume ni kulewa, alilewa akashindwa kutembea juu hajakuwa akikula. Hospitali wakakupatia jelo. Unaona venye wanapeanga mtu jelo. Tukatuma Yakuza kwenda kumuona.
Jelo mzee.
Yakuza anatuambia Muli amelewa kama gasia, hakuna nothing wrong with him. Hosi wakataka kumkick out. Sisi tunataka aende rehab kutoka hosi because wameona Kenya ameletwa na EMTs, amehandoliwa, amewekwa kwa system that umse ako na shida ya pombe, wangemtafutia rehab on that day. The motherfucker anakubali kuwa checked out. Una check you out, where did you go? Do you know mwanaume on that day alilala kwa reception ya hiyo motel? Ask yourself kwa nini alilala kwa reception ya motel. The motel did not want to take you back in, Muli. Ulikuwa umechoma. Ulikuwa umechoma, tunawaambia wakupatie room tukulipie. Wakasema hawataki huyo mwanaume kwa room zao. No, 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 no. Akuja akufie huko. He almost died there. Rafiki yako wenye walijua umelewa ndio walichukua simu zako. Wanashinda wakikon watu huku wakitutumia cash up, cash up, cash up. Sisi na kina Menes ndio tulikuwa tunaambia watu hiyo simu imeibiwa, msifanyie Muli hivyo. Sisi ndio tulikuwa tunaambia watu don't speak about Muli. Sisi ndio tulikuwa tunakanyangia story tusikuchomee, na sasa unakuja hapa na kierere. Next time let me tell you, ukifanya hizi shit tena ubackslide, you're gonna fucking die. You don't want me to talk about you na kusema unaweza kufa. Mimi nakuanga na mdomo mbaya, my friend.
Ah, iende sana bana.
You better not fall back on your habit. Usi fall back on your habit because if you do, unanyuria. Na nimekuambia, unanyuria.
Unakojoa.
Continue. Continue Muli, I'm watching you.
Bana.
Continue. Mnaenda huko ati mnaniwekea kikao na wamama wana akili, muuza kuma na mwingine common beggar. Eh? Muuza kuma, my friend, umeuza kuma for like 30 years na bado unateseka. Mimi nikianza kuuza kuma niuze 6 months peke yake hivi naishi Beverly Hills, I swear.
Unaomoka.
Mimi siwezi uza kuma na nisote. How do you sell pussy and still stay broke? Ah? Mnatumia hii kitu vibaya bro.
Mnatumia hii kitu vibaya. Hello. Mwingine ndio huyo. Maisha imemgonga first and foremost, kizungu mingi na unateseka pia wewe. Kazi yako ni kusema, oh, these women sit there and talk about me. Bitch, if you didn't offend us, we wouldn't be talking about you. Lakini jua mjui, tafuta maadui wangu wengine. Mimi nakwambia nilicheka kuona mmeniwekea kikao na watu kama akina Black Pearl. People that I made. If I fucking made you, don't ever talk about me. I fucking made you. Oh. Wewe kasi mimi Black Pearl, hakuna hata mtu angemjua. By the way, mwende mfuate aka kabich kanajiita Black Pearl. She wants to be famous so bad. Mkamfuate na huyo Atibade Nyoro. Mkafuate hao madem na wamama. Wote wako over 40. Kina Black Pearl, kina Ati, kina Sakena, nyinyi wote over 40. Mnapigana na watu wenye wako younger than you. See your life, oh. See your miserable lives.
Allah.
Ati unaenda huko kwa live za kila mtu mnatuwekea kikao. Ha, siku hizi ati amekuwa makanga hata kuliko venye mimi nilikuwa makanga. Look at you. Na unajifanya ngati oh sijui nini sijui nini. Wewe ni life gani hujapitia within the past 2 weeks? Eh? You becoming a prostitute on TikTok. You are a hoe. You've been everywhere. Una campaign. Ho, ho, huko huko kwa Farid, kwa Edna, kwa Daisy, sijui mpaka kwa sijui kwa like every fucking where. Na keyword unaenda kwa watu wenye mimi nimekosana nao. And then you act like you're important, bitch. You make me feel like I'm fucking important. Unaenda kwa maadui zetu wote. Umefanya all round tour. Kama ungekuwa unafanya campaign hivi ile time ulikuwa una run for office, you probably would have won. This is why uli lose, because unafanya hii kazi saa yenye haihitajiki. Ungefanya hii kazi time ya campaign, bitch, ungepata labda hata votes za majirani. Ulipata tu votes za hata even your own family didn't vote for you. Unajua mi at least najua kama kwetu babu yangu alikuanga na like 10 wives. Nikiita just my family, mi naweza shinda election, bitch. Ha! Your own family can't even believe in you. Why do you think random people are gonna believe in you? Oh? Huh? Ati, let me tell you something. Mi nikikukujia, I want you to know it's me. That's why mi sitembeangi na pseudo. Because sijui kutukana mtu na sijue ni Magda. I want you to know it's me. I need you and your henchmen and your minions to come for fucking me. Wewe na wewe muuzaji kuma at the age of 50. My friend, we round the years. Unajua, by the way, Sakena, I know you're stupid. Rounding it off to the nearest 10. Uko 47, we round you off to fucking 50, bitch. We round our ages off. Wewe uko 50. At the age of 50, you need to retire from selling pussy ho. Unauza kuma ukuje uimpress watu wa TikTok, uwatumie masimba. What kind of life be this now? Mungu niepushe na shari kama hii ya kuuza kuma at the age of retirement. Na uko huku unafuata maisha ya watu. Mwingine naye ndio huyo, I went to Leicester University. Ulienda university ndio ukuje TikTok kuhangaisha watoto wadogo? Are you kidding me? Hizi ni flex gani mna flexianga watu? At least mimi watu wanajua sina kazi na sikusoma. Wewe na hiyo masomo yote ukuje kukimbizana na machokosh huku hivi and you act like ni kama wewe si chokosh. Wewe ndio first body ati, wewe ndio mkubwa wa machokora. Mimi nakwambianga ati I tell you time and time again, wewe hata ukidipfryiwa hauwezi shika mafuta ile kuparara umeparara. Unasikia? Even if they fucking fried you, bitch, you still look ashy as fuck on everything, I swear to God. Wakikudifry hivi kwa mafuta moto, bado utabaki umeparara. Yes. Na utatafuta mahaters wangu for so fucking long. Upo ushikane mpaka ulikuwa unaniambianga ati oh Magda, the only reason ati you and Muli are cool is because you want to fight Meru Pretty. Look how things turn around. This is TikTok for you, bitch. One day uko side, the next day uko the other side. We switch sides like Kenyan politics. Cheza kama Boni Khalwale mwanangu. Cheza kama we. Hey, hey. We are Kenyan politicians. Sisi si ati Democrats na Republican. Huku ni ODM. Unaingia ile zingine zinaitwa nani? Hata nimesahau parties za Kenya. Unaingia huku ukichoka una defect, unaenda huku. Una defect mpaka kieleweke.
Nao malaya kahaba ana mbele wala nyuma. Takataka wewe Sakena. Na nakwambia for real, Sakena hakuna mtu anakuogopa. Umeisha kama grip ya hiyo kuma yako. Hivyo ndo umeisha. Umeisha kama venye kuma yako ilisha grip. Hivyo ndo umeisha. Umetobwa kila mahali Sakena. Kuma ina wewe na kuma gani wewe? Wewe ni kama kuingiza shindano hivi ndani ya kikombe.
Bella, hebu request, Bella, hebu request. Bella a request.
Ha? Hii ndio kuma ya Sakena, hii ndio mboro.
Bella request uone.
Hivi. Sakena, that's your fucking pussy you bitch.
Bella request sasa hivi uone.
Ona.
Nitakuangushia mtu hapa.
Mimi nakwambia hata ukikaza hiyo kuma, hata ufanye kegels, bado huwezi pata grip Sakena. Wewe, mimi nakwambia wewe kenye umenishinda nayo ni kuma yako kukua pana kuliko yangu. That's it. Hakuna ingine. Hakuna ingine. Mnanisikia huko nyuma? Mnanisikia? Mabackbencher ndani ya S.
Say it louder for the people at the back. Say it louder, bitch. Say it louder. The people that... Where kudada deki.
Fuck you old ass hoes. Old ass hoes. Mkiwa plus huyu nimewapeana huko.
Yani mtu hata integrity.
You're so old ass hoe Muli.
You guys like hana hata integrity.
Wewe acha nikwambie kama hata si Lady Jacqueline kukupea kasifa kadogo ka kuitwa judge. The fuck is you?
Magda, can you hear me? Magda, so ananiita weakling.
Nakusikia vizuri kwa
Magda. Yani mtu hana hata integrity, yani unauza kuma, yani
achana na hao mafala. Sasa wewe why do you listen to your haters? Mimi sana mimi wananiitanga majina mingi. Do you listen? Me, I don't listen to people that don't like me.
I don't listen to no bullshit. I'm just saying that unauza yani wewe unaenda kutupwa na mtu.
Ati alikuwa nafikiria ati wacha nikwambie kitu moja.
Yani wacha niwaambie kitu.
Me and you don't look the same.
Magda,
Naweza kuwa na kasura kagumu kidogo lakini wewe yako ni ngumu.
una sura ngumu, huna wala una sura ngumu.
Sura yako ati ni ngumu.
Dadeki.
Ngumu kuliko maisha ya Wakenya.
Una sura ngumu, Magda.
Na venye maisha ya Kenya ni ngumu. Ah,
Magda, listen to me. Magda, huna sura ngumu, huuzi kuma.
let me take a break.
Huuzi kuma. Nipe microphone bwana. Ah.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.